Nataka pia sisi tupate sheria, tung'ang'ane, tupate orders za kufufua hiyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa. Tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko, nataka nipange nipande ndege na niende nihakikishe tu pathologist ambaye atatusaidia akuje angalie mwili. Ile report atatupatia tutaridhika, kwa sababu huyo atakuwa kama Wakenya ambao wako corrupt, Wakenya wanatumika, wanapatiwa pesa, haki haifanyiki. Niko ready kufly hata South Africa tuangalie the best qualified pathologist akuje, tutatoa hiyo mwili na tuhakikishe imefanyiwa, wafanye upasuaji tena vizuri, na tuhakikishe tumepata haki. Tutatumia kila mbinu, hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba Inasio ndio iligonga huyu mtoto, tutakubali, na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu ukienda kwa Khalwale kwa boma utapata kwamba Khalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe ndio ilidunga huyu wakati ameua akadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupwa kwa ng'ombe kama ashakufa? Tutajuaje kwamba kama huyu hii mwili iliuliwa na akakuja na tena maswali mengine niko naye kali ni hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambie ukweli, kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja walipata Khalwale imejaa matope na Khalwale ameiosha. Unawezaje kwa exhibit kama hiyo, unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuje? Haya, unaendaje kuua ng'ombe kabla, na ng'ombe ndio part of the evidence ya hiyo case. So kwangu nimekasirika sana na kwanza wale DCI wanabao wana investigate hii kesi, mkuwe straightforward na mtupe report ambayo ni ukweli, kwa sababu tuko na haki. Mimi nataka, akitaka nipeleke koti yake, akitaka nipeleke jela yake, akitaka penye nataka nipeleke nipeleke, lakini nitasimama kwa haki. Pathologist hayuko qualified, hayuko qualified kwa sababu kama anaweza tembeaje na criminal alafu ripoti yake tayari hata hajamaliza kufanya report, dakika 2 ametoka na Khalwale, amesimama na Khalwale, anaanza kusema kwamba huyu aliuliwa na blunt object, like it's look like a animal, not a bull, not a cow. Unaona? So mimi nashangaa sana kwa sababu huyo pathologist hata mimi kwangu nimemdharau sana. Nilikuwa nasikia jina yake kama iko juu, then Kenya kama kuna pathologist kama hawa, then Kenya iko na shida kubwa. Eh, Kenya na shida kubwa. Mimi wakati nilisikia jina yake nikajua jina kubwa kwamba kumbe hakuna kitu.